Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha muhtasari wa taarifa ya kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji katika shamba la Malonje na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kwa mamlaka ulionayo chini ya kanuni ya 144 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, tarehe 27 Mei 2024 uliunda kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji katika shamba la Malonje na wananchi wa vijiji vinavyolizunguka shamba hilo ili kushauri hatua za utatuzi. Kamati ilifanya kazi kuanzia tarehe 15 Julai 2024 hadi tarehe 5 Agosti 2024. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kazi ya kamati imekamilika, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati kuhusu matokeo ya uchunguzi na tathmini ya mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje pamoja na mapendekezo ya kutatua mgogoro huo. Pamoja na taarifa hii, Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu matokeo ya kazi ya kamati ya kuchunguza mgogoro huu yameambatishwa. Muundo wa taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza inatoa maelezo ya utangulizi kwa madhumuni ya kubainisha muktadha wa kazi iliyofanyika. Sehemu ya pili inabainisha matokeo ya uchambuzi ambayo ni msingi wa mapendekezo ya kamati. Aidha, sehemu ya tatu inatoa mapendekezo ya utatuzi wa mgogoro ambayo, Mheshimiwa Spika, ndiyo lengo kuu la kuundwa kwa kamati hii, na sehemu ya nne itakuwa inatoa hitimisho la taarifa yetu. Muktadha wa kazi iliyofanywa na kamati. Mheshimiwa Spika, kazi iliyofanywa na kamati inagusa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni historia fupi ya mfumo wa umiliki, usimamizi na upatikanaji wa ardhi nchini. Jambo la pili ni msingi wa Bunge kuchunguza mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje, na jambo la tatu ni chimbuko la kamati hii na njia zilizotumika katika uchunguzi. Msingi wa Bunge kuchunguza mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, kama ilivyo kwa migogoro mingi ya ardhi, mgogoro baina ya mwekezaji katika shamba la Malonje na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo una madhara makubwa kiuchumi, kijamii na kisiasa. Aidha, mgogoro huo una athari hasi kwa mwekezaji mwenyewe na wananchi kwa ujumla. Kwa ujumla, athari hizo zinazuia ustawi wa wananchi na mwekezaji. Mheshimiwa Spika, Bunge lako ambalo ni chombo cha uwakilishi wa wananchi linategemewa kusimamia shughuli za umma kwa namna inayozingatia maslahi ya wananchi ambao ndiyo msingi wa mamlaka nchini. Serikali inao wajibu wa kuhakikisha kuwa shughuli zote zinalenga ustawi wa wananchi, wakiwemo wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje na wanaohusika katika uwekezaji kwenye shamba hilo. Chimbuko la kamati maalum. Mheshimiwa Spika, taarifa rasmi za Bunge zinaonyesha kuwa kwa nyakati tofauti taarifa kuhusu mgogoro huu zimejitokeza bungeni wakati wa michango ya wawakilishi wa wananchi au katika maswali na taarifa za kamati za Bunge. Ufafanuzi wa kina kuhusu kujitokeza kwa taarifa juu ya mgogoro huu unapatikana katika matokeo ya kazi ya kamati ambayo ni kiambatisho cha taarifa hii. Kwa ujumla, tangu mwaka 2012 hadi mwaka 2024, swala la mgogoro huu limejitokeza hapa bungeni zaidi ya mara 20. Mheshimiwa Spika, serikali kwa upande wake imekuwa ikitoa majibu na ahadi mbalimbali kuhusu kushughulikia mgogoro huu, Lakini kwa zaidi ya miaka 13 suluhisho halijapatikana. Mnamo tarehe 7 Novemba 2023, mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu aliwasilisha bungeni hoja ya dharura akitaka bunge lijadili mgogoro huu. Mheshimiwa Sangu alieleza madhara yaliyowapata wananchi kutokana na mgogoro huu. Mheshimiwa Spika, kufuatia hoja hiyo, tarehe 1 Februari 2024 kanisa la Efatha lilikuandikia barua kuwasilisha utetezi wake kuhusu tuhuma zilizodaiwa kutolewa na Mheshimiwa Sangu dhidi yake. Tuhuma hizo zilihusu mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje ambao ndio kanisa la Efatha na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kwa busara zako ulielekeza suala hili kwa kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, tarehe 9 Mei 2024 kamati hiyo iliwasilisha kwako taarifa ya matokeo ya kikao chake. Kutokana na mapendekezo ya taarifa hiyo, Mheshimiwa Spika, tarehe 27 Mei uliunda kamati maalum kwa ajili ya kushughulikia mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje. Na Mheshimiwa Spika, kamati hiyo uliipa hadidu za rejea 5 kama ifuatavyo. Hadidu ya kwanza, kubaini eneo la shamba la Malonje lilipoanzia. Hadidu ya pili, kubaini mipaka halisi ya shamba la Malonje na vijiji vinavyozunguka shamba. Hadidu ya tatu, kubaini iwapo taratibu za uongezaji wa eneo zilifuatwa katika ongezeko la ukubwa wa shamba la Malonje. Hadidu ya nne, kubaini iwapo kuna dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyodaiwa kufanywa na walinzi wa shamba la Malonje na iwapo vitendo hivyo vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba. Na hadidu ya tano, Mheshimiwa Spika, ilikuwa kubaini jambo lingine lolote linalohusiana na mgogoro huo. Mheshimiwa Spika, hatua uliyoichukua ni muhimu sana, na kwa kufanya hivyo wananchi na wadau wa amani, usalama na ustawi wa wananchi wamekupongeza kwa dhati kwa kuwa uamuzi wako unaonesha kujali na kutamani wananchi wapate ufumbuzi wa matatizo yao. Kwa niaba ya wajumbe wote wa kamati hii, Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kukushukuru kwa imani kubwa ulioonesha kwetu. Lakini pia niungane na wananchi na wadau mbalimbali kukupongeza kwa kujali umuhimu wa kutatua mgogoro huu uliodumu kwa miaka mingi. Mheshimiwa Spika, katika mgogoro huu wananchi wanalalamikia shamba la mwekezaji kujumuisha eneo la vijiji vyao wakikosa ardhi ya kilimo na ya kuchungia mifugo yao, huku mwekezaji akilalamikia wananchi kuingilia mipaka ya shamba lake lililopimwa na akauziwa na serikali. Ikiwa hatua za kutatua mgogoro huu hazitapatikana mapema, madhara zaidi yanaweza kutokea, ikiwemo kuathiri maisha na mali za watu na kuzuia azma alionayo mwekezaji katika shamba hili. Mheshimiwa Spika, njia zilizotumika katika kutekeleza majukumu yake, kwanza ni mapitio ya sera, sheria na miongozo inayohusu masuala ya ardhi na mapitio ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana na shamba la Malonje. Mbili, kamati ilifanya mahojiano na wadau mbalimbali waliobainika kuwa na taarifa, uelewa na maoni yanayoweza kufanikisha kazi ya kamati. Wadau hawa walijumuisha: moja, walalamikaji ambao ni wananchi wa vijiji na viongozi wao, mwekezaji, bodi ya wadhamini wa Efatha, viongozi wa mkoa wa Rukwa, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi na waziri wa mifugo na uvuvi.
Mheshimiwa Spika, katika skrini ni mikutano iliyofanywa katika vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Namba 3, ziara kwenye shamba la Malonje pamoja na vijiji 6 kati ya 8 vinavyozunguka shamba hilo, na vijiji vilivyotembelewa ni vijiji vya Sikaungu, Msanda Muungano, Songa Mbele ya Azimio, Mawenzusi, Ulinji na kijiji cha Isesa. Sehemu ya pili ya taarifa, uchambuzi na maelezo ya matokeo. Mheshimiwa Spika, mapitio ya sera, sheria na nyaraka yalifanyika ili kufanikisha matokeo ya uchunguzi na tathmini ya kamati. Mahojiano na ziara uwandani zililenga kupata matokeo kamili na mapendekezo yanayokidhi utatuzi wa mgogoro wa shamba la Malonje. Sera zilibainika kutoa miongozo muhimu, huku sheria zikionekana kuwa na masharti ya kisheria yanayohitajika katika utatuzi wa mgogoro huo. Uchambuzi wa hadidu za rejea. Hadidu ya kwanza, kubaini eneo la shamba la Malonje lilipoanzia. Mheshimiwa Spika, kamati katika uchambuzi wake ilizingatia kuwa kusudio katika hadidu hii ni historia ya kuanzishwa kwa shamba la Malonje kwa kuhusianisha na mgogoro kati ya mwekezaji na vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Uchambuzi umeonesha mambo mbalimbali kama ifuatavyo. A, umiliki na matumizi ya awali ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, nyaraka mbalimbali zinaonesha kuwa tangu mwaka 1930 wakati wa utawala wa kikoloni, shamba la Malonje lilimilikiwa na mwekezaji mlowezi aliyeitwa George Dam na baadaye lilimilikiwa na mkewe aliyejulikana kwa jina la Bi Ail Dam. Wakati huo lilikuwa na ukubwa wa ekari 300 likitumika kwa kilimo na baadaye ufugaji. Aidha, matokeo ya mahojiano na wazee wa vijiji hivyo vilithibitisha historia hiyo. Umiliki wa shamba kuanzia mwaka 1967. Mheshimiwa Spika, umiliki wa shamba hili ulihama kutoka kwa Bi Ail Dam na kuwa chini ya serikali mwaka 1967. Kuhama kwa umiliki huo kulitokana na kutelekezwa kwa shamba hilo na Bi Ail Dam kufuatia azimio la Arusha. Mwaka 71 serikali ilichukua shamba hilo na baadaye likakabidhiwa kwa taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Kampuni ya Taifa ya Kilimo NACO, ambayo nayo ilirithisha shamba hilo kwa kampuni za ranchi za taifa NARCO, ambayo nayo ilirithisha kwa kampuni ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa DAFCO. Hadi wakati huu shamba lilikuwa na ukubwa wa ekari 47,520. Che, wananchi kutumia shamba kabla ya 2007. Mheshimiwa Spika, nyaraka muhimu na matokeo ya mahojiano kwa pamoja vinaonyesha kwamba tangu enzi za Bi Ail Dam wananchi walikuwa wakitumia sehemu ya shamba hilo kwa makazi, kilimo na ufugaji. Mwaka 1977 serikali iliunda kamati ndogo ya wilaya iliyopendekeza kuwa NARCO ipunguze ekari 10,007 kwa ajili ya vijiji vinavyozunguka shamba hilo, na jambo hilo liliridhiwa na NARCO. Mheshimiwa Spika, kamati haikupata uthibitisho wa utekelezaji kamili wa mapendekezo hayo. Uhakika ni kwamba wananchi waliendelea kutumia sehemu ya shamba hilo na ni ushahidi kwamba wananchi waliendelea kuhitaji ardhi tangu wakati huo. Utatuzi wa mgogoro kabla ya shamba la Malonje kubinafsishwa. Mheshimiwa Spika, uchunguzi umeonyesha kwamba migogoro ya shamba hilo ilikuwepo tangu enzi za umiliki wa Bidamu na wakati likiwa chini ya NACO na likiwa chini ya NARCO. Serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kutatua migogoro hiyo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu kutojihusisha na uvamizi wa mashamba na kumega sehemu ya shamba ili kuwagawia wananchi. Hata hivyo, hatua hizo hazikuzaa matunda. Hadidu ya pili, Kubaini mipaka halisi ya shamba la Malonje na vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, mwaka 2007 Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga ilitangaza kuuza hekta 3,000 na hekta 3,000 hizi zilikuwa na miundombinu ya ufugaji, lakini tangazo lilikuwa la kuuza ekari 3,000, lakini mwekezaji alipendekeza kununua hekta 10,000 kwa shilingi milioni 600. Jambo hili lilikubalika bila umma kutangaziwa wala kufanyika uthamini wa shamba kinyume na taratibu za serikali. Mheshimiwa Spika, mkataba wa mauzo unaonesha kuwa Manispaa ya Sumbawanga ilimuuzia mwekezaji wa shamba hekta 10,002. Aliomba 10,000 akauziwa 10,002, zikazidi mbili pale katika 10,000, lakini mipaka yake haikuhakikiwa kabla ya mauzo. Hali hii inaashiria kuwa taratibu za upatikanaji wa shamba hilo hazikuzingatiwa ipasavyo na zoezi hilo limechangia mgogoro kati ya mwekezaji na wananchi wa vijiji jirani. Mheshimiwa Spika, tathmini inaonyesha kuwa uuzaji wa hekta 10,002 bila umma kutangaziwa, bila shamba kupimwa na bila kushirikisha wadau muhimu ni miongoni mwa sababu zinazochochea mgogoro huo. Wananchi wanahisi mwekezaji ameongeza ukubwa wa shamba hadi kwenye ardhi yao ya kilimo na malisho, jambo linalozidisha mgogoro. Suluhu ya kweli inahitaji kurekebisha madhara hayo ya kihistoria ya ukiukwaji wa taratibu. Mheshimiwa Spika, uuzaji wa shamba hilo bila uthamini unaashiria kwamba shamba liliuzwa kwa bei ndogo kuliko thamani halisi. Mheshimiwa Spika, uuzaji wa shamba hilo bila uthamini kuwa umefanyika kabla ya mauzo unaashiria kwamba shamba liliuzwa kwa bei ndogo kuliko thamani halisi. Kwa nini? Hii inathibitishwa kuweka dhamana shamba hilo na mwekezaji kukopa shilingi bilioni 3,109,005 mwaka mmoja baadaye, ongezeko la thamani ya 400%, hali inayozua maswali kuhusu uuzaji wa shamba hilo kwa shilingi milioni 600. Utaratibu wa mauzo na mgawanyo wa hekta zilizobaki baada ya mwekezaji kuwa ameuziwa zile hekta 10,002. Mheshimiwa Spika, baada ya mwekezaji kuuziwa hekta 10,002, zilibaki hekta 3,748 ambazo zilikusudiwa kuuzwa kwa wafugaji wadogo wa vitalu vya hekta 50 kwa mfugaji mmoja. Mapitio ya nyaraka muhimu na matokeo ya mahojiano yanaonyesha kwamba hekta hizo, katika hizo 1139 zilienda gereza la Moro na zilizobaki 2609 ndizo zilizokwenda katika vitalu 51 ambavyo viliuzwa kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara, viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali ngazi ya mkoa na wilaya, lakini pia na familia ya mwekezaji. Aidha, bei ya vitalu hivi ilikuwa shilingi milioni 2,500,000. Mheshimiwa Spika, wananchi walionyesha juhudi za kutaka kununua vitalu hivi kwa ajili ya kilimo. Hata hivyo, lengo lao halikufanikiwa kwa kuwa masharti ya uuzaji wa vitalu hivyo yalitaka ununuzi uwe kwa ajili ya ufugaji pekee, ili hali wao wamezoea kilimo. Kwa tathmini ya jumla kuhusu masharti hayo, uhalisia haukuzingatiwa wakati wa uuzaji wa vitalu, na ushahidi wa masharti haya kukosa uhalisia ni kuwepo kwa waliouziwa vitalu kwa masharti ya kufuga, lakini kwa leo wanavitumia kwa kilimo.
Ushirikishwaji wakati wa mchakato wa mauzo ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa mchakato wa mauziano na upimaji wa shamba la Malonje haukushirikisha wadau muhimu kama halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga iliyouza ni halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, lakini wenzao DC halmashauri ya wilaya hawakushirikishwa, na vijiji ambavyo vinazunguka vikiwemo vya Sikaungu, Msanda Muungano na Songa Mbele ya Azimio. Baada ya mauzo ya shamba kufanyika, ndipo ikagundulika kwamba sehemu ya shamba hilo iko ndani ya mipaka ya utawala wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, na kwa jinsi hiyo ikaazimiwa kwamba katika zile milioni 600 basi wale wa halmashauri ya Sumbawanga wapewe milioni 200. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi wa halmashauri ya Sumbawanga na ushahidi wa nyaraka zilizowasilishwa, hata katika zile milioni 200 walizopaswa kupewa bado walipokea milioni 50 tu. Mheshimiwa Spika, hali hiyo imekuza uhusiano mbaya kati ya vijiji, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, na hivyo kuleta changamoto katika utatuzi wa mgogoro huo. Aidha, sintofahamu kuhusu mgao wa fedha za mauzo ya shamba inaashiria matumizi mabaya ya fedha za umma zinazotokana na mauzo ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, niende kwenye maelekezo ya Baraza la Mawaziri kuhusu mgawanyo na matumizi wa shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, Baraza la Mawaziri lilielekeza Wizara ya Maji na Maendeleo ya Mifugo kusimamia ubinafsishaji wa shamba la Malonje kwa kuligawa katika vipande vya hekta 50 50 kwa wafugaji wadogo wa ng'ombe wa maziwa. Katika maelekezo hayo, ofisi ya mkoa ilielekezwa pia kwamba iwapo watapata changamoto ya kubinafsisha basi waweze kurejea kule maelekezo yalikotolewa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonesha kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa ilikiuka maelekezo hayo, ikiwemo kuuza hekta 10,002 kwa mwekezaji, huku zile zilizobaki zikigawiwa kwa wananchi na gereza la Moro. Wakati wa mahojiano, Mheshimiwa Balozi Daniel Olenjolai alidai kwamba hakuwahi kuona barua ya Wizara ya Maji na Maendeleo ya Mifugo, bali alielezwa na wasaidizi wake kuwa ofisi yake imepewa mamlaka ya kusimamia mauzo ya shamba hilo. Mheshimiwa Spika, mazingira ya uuzaji wa shamba lionyesha kuwa mkuu wa mkoa alikuwa na ufahamu wa barua hiyo, ikizingatiwa aliongoza vikao vya majadiliano na mwekezaji na kutoa maelekezo kwa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kuhusu uuzaji kama vile kupima eneo lililobaki na kuliuza kwa wafugaji wadogo. Mheshimiwa Spika, kamati ilipomhoji waziri wa mifugo na uvuvi kuhusu kutosimamia ubinafsishaji, alieleza kuwa wizara haikuwa na wajibu huo kwani shamba lilikwisha kabidhiwa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Kamati na mtizamo kuwa wizara haikutekeleza majukumu yake ipasavyo, kwani ilikuwa na maelekezo kutoka baraza la mawaziri na ilipaswa kutoa mrejesho kuhusu swala hili. Mheshimiwa Spika, uchunguzi ulionyesha kuwa serikali ilifahamishwa kuhusu ukiukwaji wa maelekezo ya baraza la mawaziri na viongozi wa mkoa, lakini hatua hazikuchukuliwa. Hali hii inaongeza mashaka kuhusu juhudi za serikali katika kutatua mgogoro huu, na iwapo serikali haitachukua hatua madhubuti, mgogoro utaendelea na wananchi wa vijiji vinavyohusika wataendelea kuhisi kuwa serikali haiwasaidii katika kutatua mgogoro huu. Hadidu ya nne, dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, katika hadidu hii ya nne iliongoza kamati kwenye kubaini iwapo kuna dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyodaiwa kufanywa na walinzi wa shamba la Malonje na iwapo vitendo hivyo vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba hilo. Mheshimiwa Spika, Vurugu katika shamba la Malonje. Kamati ilibaini kuwa katika nyakati tofauti kumekuwepo vurugu kati ya walinzi wa mwekezaji na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Mathalan, kumekuwepo na matumizi ya nguvu kupita kiasi ikihusisha silaha za moto upande wa walinzi wa mwekezaji na silaha za jadi kwa upande wa wananchi. Matokeo ya vurugu hizo zilipelekea mmoja wa walinzi wa mwekezaji kuuawa, lakini pia na wananchi kujeruhiwa kwa risasi. Mheshimiwa Spika, kamati ilishuhudia alama za wananchi kujeruhiwa kwa risasi, ambapo ushahidi ulithibitishwa kwa nyaraka za hospitali zilizothibitisha majeraha ya risasi. Wananchi waliopigwa risasi walithibitisha kwa kamati kwamba wamepigwa risasi hizo na walinzi wa mwekezaji. Mheshimiwa Spika, katika hili mtu aliyekuja mbele ya kamati wakati tuko uwandani, mmoja anaitwa ndugu Festo Kamwanga. Kwenye skrini ni yeye aliyepigwa risasi kifuani, shavuni na mguuni. Mbili, mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa ndugu Elius Cosmas Kauzeni, yeye alipigwa risasi kichwani, ndio anaonekana kwenye skrini, na begani, na hadi sasa anaendelea kuishi na risasi hizo kichwani hadi sasa. Mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa ndugu Dickson Charles Simkonde aliyepigwa risasi tumboni kama inavyoonekana kwenye skrini. Na mwingine aliyekuja mbele ya kamati yeye anaitwa ndugu Nuru Togwa, yeye alikatwa masikio yote mawili kama anavyoonekana kwenye skrini. Na mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa Martin Kazikupenda Mpisi, huyu anayeonekana kwenye skrini, Mheshimiwa Spika, yeye alivunjwa miguu na hadi sasa amekuwa na ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, vurugu hizi zinaashiria uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi na kumiliki mali. Aidha, tatizo la uhaba wa ardhi kwa ajili ya uzalishaji ikilinganishwa na mahitaji linachangia mivutano isiyokoma baina ya wananchi pamoja na mwekezaji na hatimaye kutokea vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu.